Ni tamasha kubwa la jumuiya kwa maana ya wingi wa shughuli nilizozitaja na washiriki kutoka nchi sita za jumuiya na majirani zetu, na muda wa tamasha ni siku 7. Tutaanza tarehe 21 hadi tarehe 28, ufunguzi ni tarehe 22. Na ndio maana kwa kweli tumeona kuna umuhimu sana tukae na nyie tujadiliane siku ya leo, tuweze kulitangaza sana tukio hili ili maelfu kwa maelfu ya Watanzania waweze kumiminika uwanja wa Taifa kwa siku hizo 7. Na lengo letu ni Watanzania wakae mkao sio tu wa kushuhudia, lakini mkao wa kushiriki na kushindana, kwani hii ni biashara kubwa ambayo inaweza kututoa kimataifa. Ni fursa adimu ambayo tumeipata. Kwa sababu mara ya kwanza kabisa tamasha hili lilifanyika nchini Rwanda, na ilikuwa mwaka 2013, na watu waliohudhuria Rwanda kipindi hicho ilikuwa inakadiriwa kama 17,500, na sisi tulishiriki. Inafanyika kila baada ya miaka miwili. Baada ya 2013 hadi 2015 tamasha likafanyika Kenya, Nairobi, na lilihudhuriwa na watu 21,000. Lililofuatiwa ilikuwa tamasha la Kampala, Uganda, ambalo mimi mwenyewe nilikwenda na timu yangu kubwa hapa. Tulikwenda Watanzania zaidi ya 350 kwa ujumla wetu, na liliweza kukusanya watu zaidi ya 42,600. Sasa hii ndio nafasi yetu wa Tanzania vile vile, na matarajio yetu ni kwamba tutavunja rekodi kuvutia watu hata zaidi ya 100,000 na kitu, na uhakika tutavunja hiyo rekodi. Lengo la matamasha haya ni kuhifadhi, kulinda na kuendeleza urithi wa utamaduni wa mtu mweusi, utamaduni wa Mwafrika, na sisi ni Waafrika, Afrika Mashariki, na vile vile kukuza utambulisho wa ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Mimi ninogeshe zaidi kwamba kupitia matamasha haya tunasherehekea ushindi mkubwa wa utamaduni wetu kuendelea kuwepo licha ya karne kadhaa za utumwa uliovunja vunja sana jamii zetu, ukoloni uliotuvunja vunja Waafrika kisaikolojia, tuweze kujidharau wenyewe, kudharau ngozi yetu, kudharau utamaduni wetu, na vile vile licha ya miaka mingi ya ukoloni mamboleo, utandawazi ambao unaendeleza hayo hayo ya kumtukuza mzungu. Hilo lazima tuwe wazi ili tuweze kutoka kwenye hili. Kwa hiyo mimi naona kama hii ni celebration kwamba tumeweza Waafrika kuibuka na utamaduni wetu ule ule, na lazima kwa kweli sasa hivi tusherekee kwa sauti kubwa sana, na mataifa nje yameanza pia kuvutiwa na wanakuja kwa wingi kushuhudia haya yanayoendelea. Napenda kuhakikishieni kuwa tamasha la mwaka huu litatia fora kwa wingi wa maonyesho, wingi wa watu, na vile vile hata watalii kutoka nje ikilinganishwa na matamasha mengine yaliyotangulia. Na mtazamo wetu kama nchi ni kuwa na tamasha lenye upekee na linalovutia, lililosheheni uanuai wa kiutamaduni, kuonyesha Tanzania kuwa ni roho ya Afrika, Tanzania the soul of Africa, na kisiwa cha amani, Island of Peace. Mimi nina uhakika watu watakaa hapa muda wote.
Maana Watafrika, Wanaafrika Mashariki wengi kwa maelfu kuja hapa, watoke bila hata kukwaruzwa kidogo. Huo ndio Utanzania, lazima tuonyeshe. Wiki tatu zilizopita tulikuwa na michezo watoto wa shule za msingi na sekondari Arusha, walikuwa zaidi ya 3700, walikaa siku 10 Arusha. Hakuna hata moja aliyejikwaruza hata kwenye jiwe. Kuonyesha tu jinsi nchi yetu tunavyojua sasa kuwa mwenyeji, ukarimu na jinsi tulivyozungukwa kwa kweli na ukarimu wa hali ya juu.